Kwa habari za michezo,
Jonathan Haruna Aka Chama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Ndio mtendaji mkuu wa klabu ana maamuzi ambayo kwa nafasi yake yanatakiwa kuheshimika. Sasa watu wengine walioko nje ambao na wao eti wana nguvu na maamuzi ya klabu, ndio hapo shida inapokuja. Kwa hiyo ile swali lako nililisikia mimi siku hiyo, umeelewa? Lilikuwa na mantiki kubwa, na hayo unayoyaona ndio hiyo mwingiliano, wanaingiliana sana, hakuna mtu anajua role ya huyu na mipaka yake ni inaanzia wapi inaishia wapi. Kwa hiyo lazima mara nyingi unajua ukiambia ukweli, kwa mfano mashabiki wa Simba na Yanga, wale wengi mashabiki ni watu ambao wana eti kwa sababu Yanga inahitaji sponsor, Simba inamhitaji nani, wanasema mwekezaji, basi yule hawezi kuwa perfect, hawezi kukosea, si ndio? Haiko hivyo, ni lazima tuzungumze, tuwe maoni kwa nia njema, si ndio? Kwa hiyo kilichopo Yanga sasa hivi mambo yanavyokwenda sio sawa. Najua mashabiki wa Yanga hawatataka kusikia hii kauli, lakini ndo ukweli.
Hao ni Shafi.
Kwa hiyo mara nyingi wamekuwa wakiingia kwenye mitafaruku ya namna hiyo. Sio mara ya kwanza, kuna wajumbe wa kamati ya utendaji ambao waling'atuka, ni kwa sababu ya kutokubaliana na baadhi ya mambo yanavyoendeshwa. Kuna kundi ambalo linataka mambo yafanyike iwe sawa isiwe sawa, lakini lazima viende as long as ni kundi lingine ambalo linaonekana linapewa support na baadhi ya wanachama, sio? Kwa hiyo ndani ya Yanga kutatulia pale ambapo kutakuwa na consolidation ya pamoja, umeelewa? Sio kocha mmoja ana wachezaji ambao anahisi wanastahili, akiwa na nafasi, umeelewa? Akija mwingine anahisi wachezaji wengine, manake ukisha kuwa na wachezaji makocha wawili kwenye klabu moja wana mitazamo tofauti juu ya wachezaji, si ndio? Maana yake hata mifumo ya uchezaji inabadilika. Kuna media officers wawili, si ndio? Kuna zile kamati ya utendaji imegawanyika, kuna wa huku na huku. Kwa hiyo tutaendelea kutarajia na kusikia mengi juu ya haya yanayotokea. Kwa mfano Ruhago kwa nini kang'atuka? Kafukuzwa au kajiuzuru? Hiyo linabaki bado kwenye mabano. Kafukuzwa na nani? Si ndio? Na kama kang'atuka kweli mwenyewe ka resign, kwa nini ka resign? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unaishia hapo.
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.